Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Israel yapitisha sheria mpya inayowapa haki zaidi Wayahudi na ambayo imeshusha hadhi ya lugha ya Kiarabu. Majeshi ya Syria yapiga hatua katika kukabiliana na waasi na kukomboa miji iliyokuwa ikishikiliwa kwa miaka 5. Wakimbizi zaidi ya 30,000 wa Burundi warejea kwa hiari katika utaratibu ulioanza mwanzo wa mwaka huu.
Nataka kurudi nyumbani kwa sababu hapa kambini tunapata chakula kidogo, tunapata ugali lakini mboga hatu.
Na katika michezo, Crested Cranes ya Uganda yazima nyota ya Starlets wa Kenya, huku TZ wakilazwa 1-0 na Rwanda.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Muungano wa Ulaya umeelezea wasiwasi wake kufuatia sheria mpya nchini Israel ambayo inaashiria ni Wayahudi tu wenye haki ya kuamua hatma ya kitaifa ya nchi hiyo. Ingawa ilitazamiwa muswada huo utapitishwa, kura ilipigwa baada ya saa nyingi za mjadala. Sheria hiyo inaelezea pia kuongeza makao ya Wayahudi ni kwa maslahi ya kitaifa na imeshusha hadhi ya lugha ya Kiarabu kama lugha rasmi. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesifu muswada huo. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Wiki kadha za utata zilielekea kwa kura hii kuhusiana na mswada huu wa taifa la Israel. Ilipitishwa katika kikao cha usiku kabisa kukiwa na vurugu katika bunge la Israel Knesset. Wajumbe wa Arabu waliipinga mno, lakini walirushwa nje kufuatia malalamiko yao. Sheria mpya inaelezea Wayahudi wana uhuru wa kuamua masuala yao ya kitaifa nchini Israel. Makundi ya haki za binadamu yanaelezea kwamba hilo ni sawa na kuwaweka Waisraeli Waarabu katika nafasi ya pili na ambao idadi yao ni sehemu 1/5 ya jumla ya idadi ya raia wote. Sheria inaeleza Kihebrania kama lugha rasmi. Hayo yanamaanisha Kiarabu kimeshukishwa hadhi. Wapinzani wanaelezea kwa kukipa Kihebrania hadhi tofauti. Sheria pia inakuza zaidi makao ya Wayahudi kwa kuelezea ni faida ya kitaifa. Mswada huu umechukua miezi kutayarishwa na ukizua mjadala mkali na ghadhabu.
The nationality bill is a hate crime.
Mswada huu wa kitaifa ni uhalifu wa chuki unaobagua kabisa raia wa Arabu, Waarabu walio wachache, na kwa nyaraka za kibaguzi hasa kuhusiana na makao ya Wayahudi na nyaraka ambazo zinaishukisha hadhi lugha ya Kiarabu.
Articles downgrading the status of the Arabic language.
Lakini wanaounga mkono sheria hiyo wanaamini inalilinda taifa la Israel kama taifa la pekee duniani la Wayahudi. Akiunga mkono sheria hiyo, waziri mkuu huenda ikawa anauangazia uchaguzi utakaofanyika mwaka ujao. Asingelipenda kushindwa na wazalendo wa kidini katika mseto wake na mrengo wa kulia.
בדמוקרטיה הישראלית.
Tutaendelea kuhakikisha haki za kiraia katika demokrasia ya Israel. Hizi hatutazidhuru, lakini walio wengi pia wana haki na walio wengi huamua. Wengi wanataka hakikisho kwa haki hizi za Wayahudi vizazi vingi vijavyo.
מדינתנו לדורות.
Vipengele vingi katika sheria hii si vipya. Maandishi yanaviweka tu mahali pamoja na kuyapa uzito zaidi kisheria. Lakini licha ya hakikisho, wanaoipinga sheria hii wanasema ni ukabila, ni sawa na kupigwa kofi usoni kwa Waarabu wa Palestina. Alex Mureithi, BBC.
Na unaweza kupata maelezo zaidi na ya kina kuhusiana na taarifa hiyo kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia tovuti yetu hiyo bbc.com/Swahili. Picha katika bunge la Israel. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Vladimir Putin wa Urusi amewashambulia wakosoaji wa Donald Trump nchini Marekani na kuwashutumu kwa kujaribu kudhoofisha matokeo ya mkutano baina ya viongozi hao wawili uliofanyika Helsinki siku ya Jumatatu. Bwana Putin amesema watu wenye ushawishi mkubwa wa kisiasa wana hiari ya kusambaratisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili ili waimarishe malengo yao ya kisiasa. Kampuni ya mitindo ya kifahari Burberry imesema kuwa mwaka uliopita iliteketeza nguo Bidhaa na vipodozi vyenye thamani ya zaidi ya dola milioni 36 ambavyo havikuuzwa. Imesema lengo ni kuhifadhi nembo yake kwa kuzuia bidhaa hizo kuibwa au kuuzwa kwa bei rahisi. Burberry imesema njia waliotumia ni salama kwa mazingira kwa sababu vitu hivyo viliteketezwa vimetumika kutengeneza nishati. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila amelihutubia bunge na baraza la mawaziri bila kusema kama atagombea au la uchaguzi utakaofanyika mwezi Disemba. Wachunguzi wa mambo walikuwa wakitarajia kuwa atasema kama atagombea au hapana. Wagombea wana chini ya wiki 2 kujiandikisha. Majeshi ya serikali nchini Syria yamepiga hatua kubwa katika kuwatimua waasi kutoka miji mingi ambayo walikuwa wanashikilia kwa zaidi ya miaka 5. Shughuli hiyo haikuwa rahisi, huku maelfu ya wanajeshi pamoja na raia wakiripotiwa kufa na wengine mamia ya maelfu wakikimbia makazi yao. Mapambano makali zaidi yameripotiwa katika milima ya Almal nje ya mji mkuu Damascus, ambapo hatimaye majeshi ya Assad yameukomboa. Eneo hilo sasa limepewa jina la Pembe ya Kifo kutokana na vifo vingi vilivyotokea wakati wa ukombozi wake, kama anavyoripoti Dayo Yusuf.
Kimya ambacho sio cha kawaida. Utulivu huu umetokana na juhudi za wiki kadhaa za mapambano makali, ambapo hatimaye vikosi vya jeshi ya serikali ya Syria vimeweza kuwatimua wapiganaji waasi kutoka eneo hili. Sasa limepewa jina Triangle of Death, yani eneo la pembe tatu la kifo. Wanajeshi hawa wanakagua ufanisi wao na kuhesabu hasara zao kwa sasa, huku wakijipumzisha.
Tuliposhambulia kutokea milimani, wapiganaji wanaopinga serikali walionekana kutoroka. Kisha tukazidisha mashambulio makali na wengi wao wameonekana kukimbilia mji wa jirani wa Quneitra. Kwa hiyo tulidhibiti mlima wote na kuweza kupeperusha bendera yetu.
Ni siku moja tu baada ya makabiliano hayo, lakini wanafahamu fika vita havijamalizika. Wanajua adui anapanga lake, na wao pia wameanza vitimbi vyao. Wamepanga mawe haya ambayo kwa umbali yanaonekana kama vile watu, kuwa hadaa wapiganaji. Wao watakuwa katika mahandaki haya wakisubiri na kunyemelea. Sio mbali sana kutoka mlima wa Almal unaweza kuona mlima mwingine muhimu wa Al-Harra. Ni kati ya milima hii ndiyo makabiliano yalichacha. Vifo vingi vimetokea hapa kutoka pande zote, na ndiyo maana kupewa jina Triangle of Death. Jeshi la serikali limekuwa likitoa miji zaidi kutoka kwa waasi. Nje kidogo ya mji wa Damascus, raia pia wameanza kuonekana. Wanatoka mafichoni na kujaribu kujenga upya mji wao. Mji wa Harasta umekombolewa baada ya miaka 5 chini ya waasi. Wenyeji wanafanya juhudi kubwa na ndogo zote kurudisha uhai hapa.
كنت عم بشتغل بالكازية، الكازية مهدمة هلا بالأبو.
Zamani nilikuwa mhudumu wa kituo cha mafuta kijiji cha Kabun, lakini kimeharibiwa kabisa. Nimekuja Harasta kutafuta ajira, lakini kazi ya pekee iliyopo ni kuondoa vifusi.
أكثرية البنايات مهدمة وبيتي فعلا يعني
Majengo mengi ya Harasta yaliharibiwa kabisa, nyumba yangu pia iliharibika. Nilifurahi hata hivyo kuiona kwa sababu angalau bado imesimama, sio kama nyumba nyingi zingine ambazo ni majivu tu.
كانوا بيوتهم كثير على الأرض.
Ndiyo, itachukua miaka mingi na pengine mamilioni ya dola kujenga upya makazi yao, lakini wakaazi wameshika matumaini ya siku za usoni kuiona upya tena Syria yao. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, bunge la Israel limepitisha muswada ambao ulikuwa na utata kuwa sheria ambayo inaelezea nchi hiyo kama taifa la Wayahudi. Majeshi ya serikali nchini Syria yamepiga hatua kubwa katika kuwatimua waasi kutoka miji mingi ambayo walikuwa wanaishikilia kwa zaidi ya miaka 5. Zaidi ya wakimbizi 30,000 kutoka Burundi wamerejea nchini kwao kwa hiari katika utaratibu ulioanza mwanzoni mwa mwaka huu na bado unaendelea. Kwa miongo mingi Tanzania imekuwa ikipokea maelfu ya wakimbizi kutoka nchi jirani zilizokumbwa na machafuko, na kuna wakimbizi wengi walionufaika kwa kupata uraia na hata kumiliki ardhi baada ya kujichanganya na jamii. Mwandishi wetu Sammy Awami amekwenda kambini Nduta mkoani Kigoma na kutuletea taarifa hii.
Bizimana Jean Bosco.
Jina moja baada ya lingine.
Alice Shugwekimana.
Zaidi ya wakimbizi 50,000 wamejiandikisha kurudi nyumbani na wengine zaidi ya 30,000 tayari wamerejea nchini Burundi.
Chiza.
Wengi wametiwa moyo na taarifa za usalama nchini mwao, lakini wapo pia waliosukumwa na hali ngumu ya maisha ya kambini.
Nimejaribu kupiga simu nikasikia kwamba usalama sasa hivi unatosha, na ndio maana nimeamua nirudi nyumbani. Kati ya familia ya watu 12 mimi mwenyewe ndo niko hapa kambini ya Nduta, na familia yenyewe inanitegemea kwa vile wazazi wangu wenyewe wako huko, na tuliongea mara nyingi wakaniambia kwamba usalama unatosha.
Nataka kurudi nyumbani kwa sababu hapa kambini tunapata chakula kidogo, tunapata ugali lakini mboga hazitoshi.
Zaidi ya wakimbizi 300,000 walikimbia nchi yao mwaka 2015 baada ya Rais Pierre Nkurunziza kuamua kuongeza muda wa kukaa madarakani, uamuzi ambao ulichochea machafuko nchini humo. Mwaka jana, Rais wa Tanzania na mwenzake wa Burundi waliwaambia wakimbizi kwamba amani imerejea nchini Burundi na kwamba wakimbizi nao wanapaswa kurudi nchini mwao. Lakini wapigania haki za binadamu wengi wanapinga madai ya kuwepo na usalama nchini humo, wakiongeza kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu hasa kwa wafuasi wa vyama vya upinzani na wakosoaji wa serikali bado unaendelea. Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR linasema lenyewe linaratibu tu zoezi hili la kurudi kwa wakimbizi, lakini haliwahamasishi wakimbizi hao kurejea kwao.
Those who are making a voluntary decision based on their own
Tunaamini kwamba ni muhimu kwa wao wenyewe kuamua kuhusu kurudi nyumbani, na kwa wale wanaofanya uamuzi huo, tunadhani ni muhimu na ni haki yao kwamba tuwasaidie kurudi kwa usalama na kwa njia ya kiutu zaidi.
Wengi wa wakimbizi hawa hawana uhakika 100% kwamba usalama umerejea nchini mwao, lakini waliniambia wasingeweza kuiacha fursa hii ya kurudia mali na ndugu zao ambao waliwaacha nyuma miaka kadhaa iliyopita. Nilimuuliza mwakilishi wa serikali ya Tanzania katika msafara huu, wao wana uhakika gani kwamba wanawapeleka wakimbizi hawa katika nchi iliyo na usalama?
Kama hali ingekuwa sio nzuri, hawa wasingekubali kwenda, ila kwa sababu wanapata taarifa nzuri kutoka kwa rafiki zao ambao wako kule Burundi na ndugu zao na kupitia vyombo vya habari. Hiki nikiashiria tosha kwamba kule Burundi kuna amani ya kutosha.
Saa chache kutoka hivi sasa, wakimbizi hao watakuwa wamerejea nyumbani kuungana na familia zao na labda hata kurejea mali zao, na kwa kweli ni mwanzo wa matumaini mapya. Sammy Awami, BBC, katika mpaka wa Tanzania na Burundi.
Nchini Kenya, uhamisho wote wa wanyama pori umesitishwa kufuatia vifo vya vifaru weusi 9. Wanyama hao walio hatarini walikufa baada ya kuhamishwa kutoka hifadhi ya taifa ya Tsavo. Leo katika mkutano na waandishi wa habari, pembe za vifaru hao zimeonyeshwa kuthibitisha kuwa vifo vya wanyama hao havikutokana na ujangili kama ilivyodaiwa na wakosoaji kadhaa. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amezungumza na waziri wa utalii wa Kenya, Najib Balala, kuhusu uchunguzi wa swala hilo umefikia wapi.
Tayari KWS ilikuwa wamefanya postmortem na wamejua kuwa kwa matokeo ya hapo awali kuwa labda itakuwa ni ile sumu ya maji ya chumvi ambayo ilikuwa kwenye kisima hapo kwenye mbuga ya wanyama ya Tsavo. Lakini nikaomba mimi kwa tulete watu wa nje ambao tumemleta profesa toka University of Nairobi aje afanye ukaguzi upya wa upasuaji wa faru, na tayari amefika huko wiki iliyopita, amechukua sample zote na tunatarajia tarehe 23 ataweza kutupa matokeo yake. Lakini ni ajali imefanyika, lakini tunataka kupata kiini cha sababu ambayo imefanya wanyama hawa faru wafe karibu 9 toka 11 ambao tumehamisha. Wale wawili wako kwenye hali nzuri na tayari wameonekana na watu wetu na hawana shida.
Na je, tukio hili sasa litaathiri aje shughuli za uhifadhi kama vile kuhamishwa kwa wanyama ambao wako hatarini?
Tunafanya hii kazi ya kuhamisha kila mara, si leo. Ikiwa kuna shida ya ndovu na mashamba ya wananchi pia tunahamisha, lakini tunataka kupima tena upya huu mwenendo. Kwanza ni wa kisasa, tuna vifaa vya kutosha, ujuzi mpya ambao utaweza kusahilisha mambo ya kuhamisha bila vifo vya aina yoyote. Hiyo ndio sababu hata ikiwa tumesema tumehamisha 20 na mmoja amekufa, kwangu mimi pia naona ni pia hasara kubwa ndovu moja kufa bila kuwa na sababu maalum ya huyo ndovu kufa. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo Mimi nataka nielezwe kabla sijapata kutoa idhini tunaendelea ama mpaka tukamilishe mipangilio na vifaa vya kuhamisha.
Umesema kwamba pembe zote za vifaru tayari mmeziweka mko nazo, lakini je, mkifanya uchunguzi na mpate kwamba vifo hivi vilikuwa vya kusudi, ni hatua gani ambayo mtachukua?
Kwa kweli hatutaki tuseme kuwa kulikuwa na sabotage ama kulikuwa na tega ni kutege. Lakini inawezekana. Lakini kwa uzuri, ikiwa kuna mtu alikuwa ana makusudio ya kuchukua pembe hizi, haiwezekani. Na kila pembe ina chip na ina transmitter. So hizo data tunaweza kuzitoa kwa kompyuta mara moja. Kwa hivyo kwa hapo sina tashwishi na uaminifu wa shirika la KWS juu ya kuhifadhiwa hizi pembe.
Waziri wa utalii wa Kenya Najib Balala. Na muda mfupi katika habari za michezo, meneja wa Mashetani Wekundu Jose Mourinho amwambia Paul Pogba kile kiwango kwenye kombe la dunia akionyeshe Old Trafford. Beryl atakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa Beryl kwa habari za michezo.
Asante Salim. Michuano ya CECAFA ya wanawake inayohusisha nchi tano imeanza hii leo mjini Kigali nchini Rwanda, huku Uganda ikijipatia alama 3 kwa kuilaza Kenya kwa goli 1-0. Na katika mechi nyingine iliyocheza hii leo, wenyeji Rwanda wameibuka washindi baada ya kuwafunga mabingwa watetezi Tanzania bao 1-0. Mwandishi wa habari wa BBC Yves Bucyana alihudhuria mechi hizo na kutuandalia taarifa hii.
Mchezaji wa timu ya Uganda Lilian Mutuzo ndiye ameiwezesha timu hiyo kuondoka na alama 3 za leo dhidi ya timu ya Kenya. Licha ya kupoteza mechi ya leo, timu ya Kenya imecheza mchezo mzuri wenye pasi za hapa na pale na imeonekana kuwa na wachezaji wepesi zaidi kuliko Uganda. Timu ya Uganda imecheza mchezo wa kujihami zaidi kuliko kushambulia. Nimeweza kuzungumza na kocha wa timu ya Kenya, amekuwa na haya machache ya kunielezea.
Tofauti tu ni tapping in. Uganda alipata chance moja out of our mistake wakacapitalize. So this is a matter of sometimes football. So it doesn't matter unapata chances 40 na utumii, unaweza pata moja na ukatumia, kesi ikaisha.
Kesho ni siku ya mapumziko, wakisubiri mechi za Jumamosi, mechi za siku ya pili ya mashindano haya ya CECAFA.
Meneja wa Manchester United Jose Mourinho amempa changamoto Paul Pogba kuchezea timu hiyo kama alivyoonyesha mchezo mzuri nchini Urusi wakati wa mechi za kombe la dunia. Kiungo huyo wakati wa Mashetani Wekundu alitikisa nyavu wakati Ufaransa waliishinda Croatia na kushinda kombe la dunia. Pogba aliyejiunga na United kwa pauni milioni 89 aliachwa nje ya kikosi wakati wa mechi za msimu uliopita wa ligi kuu ya England na hata ligi ya klabu bingwa Ulaya. Pogba hajajumuika na timu yake kwa ziara ya Marekani kwani bado yupo mapumzikoni.
Natumai kuwa Pogba anaelewa ni kwa nini alicheza vizuri zaidi wakati wa mechi za kombe la dunia. Cha muhimu zaidi ni yeye kufahamu ni kwa nini alicheza vizuri, kiwango na mchango wake kwa timu iliyoshinda, hasa wakati wa sehemu ya pili ya mashindano.
Na sasa kwa taarifa ya kusikitisha kwa mashabiki wa Liverpool. Kiungo wao wakati Oxlade-Chamberlain anatarajiwa kukosa kipindi kirefu cha msimu unaoanza Agosti wa ligi kuu ya England kulingana na mkufunzi Jurgen Klopp. Mchezaji huyo hajacheza tangu alipopata jeraha la goti alipogongana na Alexander Kolarov wa Roma wakati wa mechi ya nusu fainali ya kombe la vilabu bingwa Ulaya mwezi Aprili. Oxlade pia alikosa kombe la dunia. Na sasa kiungo wakati wa Manchester United Alexis Sanchez sasa amepata kibali cha kuungana na timu yake walio ziarani Marekani. Sanchez alikuwa amenyimwa visa hapo awali na alikosa mwanzo wa ziara hiyo. Dereva wa magari ya langalanga Lewis Hamilton amesaini mkataba mpya na timu ya Mercedes kwa misimu miwili. Hamilton sasa atapokea angalau pauni milioni 40 kwa mwaka na huenda pesa hizo zikaongezeka kulingana na marupurupu. Hamilton amesema mkataba huu ulikuwa ni utaratibu wa kawaida baada ya kufanya kikao na mkuu wa timu ya Mercedes Toto Wolff wakati wa msimu wa majira ya baridi. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Lumbani na habari hizo za michezo.
Yarsagumba ni dawa, ni kuvu ya dawa ya kutibu magonjwa yaliyo ghali mno duniani. Kilo moja inagharimu kiasi cha dola hadi 100,000. Kila mwaka maelfu ya watu wa Nepal wanakaa hadi miezi kadhaa katika milima Himalaya wakitafuta kuvu hii adimu kabisa, lakini kazi yao ya kuzitafuta kuvu hizo inazidi kuwa ngumu zaidi. Chama Omar Matata anatueleza.
Hii ni Yarsagumba. Thamani yake imezidi hata dhahabu.
Yarsagumba, kuvu inayotokana na viwavi, inaundwa wakati kuvu katika ardhi inashambulia na kuua viwavi hivi, na inaaminiwa kuwa kuvu ya ghali mno duniani iliyo na uwezo wa kutibu magonjwa. Baadhi wanaamini inaweza kutibu pumu, saratani na pia kuongeza nguvu za kiume. Lakini ina kazi kuipata, lazima ukwee milima, kwani inapatikana katika zaidi ya mita 3,000 hadi 5,000 kutoka usawa wa bahari, na ni katika maeneo ya Himalaya, milima ya Nepal, India, Bhutan na mabonde ya Tibet.
बहुत ठंडा होता है। बरसात हो गया भी हम लोग ऐसा खोजता है, सब भीजता है।
Ni baridi sana hapa juu. Wakati mwingine tunakumbwa na mvua, tunakabiliana na maporomoko ya barafu.
कभी एवलांच होता है, कभी कभी बहुत मुश्किल है, बहुत डर होता है इधर।
Inatisha sana. Ikiwa maporomoko hayo yatakuwa makubwa, unahisi kama itatupeperusha sote.
बहुत जोर से आया तो इधर भी आ जाएगा, हम लोग को उड़ा के लगता है।
Wachuuzi kama Karma wanapanda huku juu kila baada ya siku moja kuja kununua kuvu hizi. Wanalipia $3.50 hadi $4.50 kwa kila kipande. Kisha inauzwa masoko ya kimataifa kama vile China, Uingereza, Marekani, Singapore, Japan, Myanmar na Thailand. Huko gramu moja pekee ya Yarsagumba inaweza kugharimu hadi $100. Lakini sasa wataalamu wanaonya kuwa uvunaji wake kwa wingi na pia mabadiliko ya hali ya joto, mmea huu umepungua sana.
पहले तो बहुत मिलते हैं, कभी तो 100 भी मिलते हैं एक दिन में, पर आज कभी 2 मिलते हैं, 20 भी मिलते हैं, कभी खाली भी जाता है।
Mwanzoni tulikuwa tunavuna yarsagumba hata vipande 100 kwa siku, lakini sasa mara tunaweza kupata 2 au ikizidi 20 tu, na wakati mwingine tunarudi mikono mitupu.
Siku imemalizika kwa leo, lakini shughuli ya kutafuta Yarsagumba itaendelea kukicha tena. Chama Omari Matata, BBC.
Tuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na taarifa ya wakimbizi kutoka Tanzania kwenda Burundi. David Likoe, asante sana, unasema unatakia kila laheri wakimbizi hao. Isaya Sambo vile vile anasema kama amani imerejea Burundi, wacha warudi. Na Majangala Mkumba anasema mtu kwao, kila laheri wakimbizi waliorejea nyumbani. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo, na weza kunitweet hapa kwa pili. Na hatimaye watu wangu wa Nairobi na watu wa Dar es Salaam na ulalamika kila siku kuhusu foleni, dawa hii hapa, tizama hicho kifaa cha kupaa na kwenda kazini chap chap. Ni ubunifu wa mhandisi kutoka Uingereza Richard Browning. Imeanza kuuzwa hii leo, inakwenda kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa na kupaa umbali wa mita 3500 kwenda juu. Bei yake si mbaya sana, dola 450,000 tu. Chukua hiyo. Ni sawa sana kuendesha gari la kama Ferrari au nini, si ndio?
Ni kweli, lakini hakuna
400,000 na hii sasa. Kama Beryl nataka kukupa lift pale nitakuweka wapi?
pengine pale juu.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Lombani.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.